Bwana Yesu asifiwe na kusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu aliyetufia msalabani, aliyelipa gharama ya dhambi zetu. Namtukuza Mungu kwa ajili ya nafasi hii tena ambayo ametupa leo kujifunza neno lake. Ni kwa neema tu, ni kwa neema, si kwamba sisi ni bora sana, ila ni kwa neema. Basi nikukaribishe tena katika mfululizo wetu huu wa somo ambalo Mungu Roho Mtakatifu ameendelea kutufundisha juu ya kanuni za maisha ya ushindi. Na kama unakumbuka, hii ni kanuni ya pili. Tulishajifunza kanuni ya kwanza ambayo tulijifunza juu ya amani ya Kristo. Kwa sasa hivi tunajifunza kanuni ya pili. Ziko kanuni nyingi, na hii ni kanuni ya pili ambayo Mungu Roho Mtakatifu anaenda kutufundisha. Na kanuni hii ambayo tumepewa tunaojifunza sasa na leo ni sehemu ya 8. Kanuni hii inasema kumtumaini Bwana ama tumaini katika Kristo. Tumaini katika Kristo ama tumaini katika Bwana ama kumtumaini Bwana. Na leo hii ni sehemu yetu ya 8, ni sehemu ya 8. Kama ndio unajiunga na unaangalia hii kwa mara ya kwanza, basi nikushauri, hebu rudi nyuma, angalia katika ukurasa wetu wa YouTube ya Kweli Ituwekayo Huru, kwenye channel ya Kweli Ituwekayo Huru utapata mfululizo kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 7. Sasa leo ni sehemu ya 8. Kabla hatujaanza, labda tu nikukumbushe uwe na daftari na peni na Biblia yako, maana tutaenda kujifunza hatua kwa hatua kwa kadri Mungu Roho Mtakatifu atakavyokuwa akitufundisha. Basi kabla ya kuanza, hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mwaminifu, Mungu mweza wa yote, asante e Bwana kwa ajili ya neema hii na nafasi hii uliotupa tena leo kujifunza neno lako juu ya kanuni za maisha ya ushindi, kanuni ambazo Bwana umetupa ili tuishi maisha ya ushindi katika ulimwengu huu uliojaa dhiki, shida na tabu. Asante e Bwana kwa maana umetufundisha kwa hatua, na leo ni sehemu ya 8 unapotufundisha juu ya kukutumaini wewe. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako wanaosikiliza, wanaofuatilia mafundisho haya, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ukafungue macho yao na masikio yao ya ndani, wakapate kuona na kusikia kutoka kwako. E Bwana, tupe utayari kutoka ndani, ukatufundishe wewe mwenyewe hatua kwa hatua, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, ninaomba nikiamini, amen, amen. Basi nikukaribishe tena katika sehemu yetu hii ya 8. Sasa somo tunalojifunza ni kanuni za maisha ya ushindi, na kanuni ambayo tunaiangalia kwa kina ni tumaini katika Kristo ama tumaini katika Bwana. Na kama unakumbuka, tulisema tunapozungumzia tumaini, kwanza tumaini, na tumepita kwa hatua. Tunapozungumzia tumaini, neno la Mungu limetufundisha kwamba kutumaini ni hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Kwa hiyo nafsi yako inatarajia jambo jema ambalo liko mbele, halijatukia bado. Sasa ile hali ya nafsi inapotarajia hilo jambo jema, ndio tumesema hiyo ni kutumaini. Sasa tukajifunza kwamba kuna mambo muhimu sana ambayo ni lazima ili kutumaini kwako kulete maana, ili kutumaini kwako kubebe maana ile ya kutumaini. Kuna mambo muhimu matatu ambayo Roho Mtakatifu ametufundisha kwa kina. Na jambo la kwanza ambalo tumefundishwa ni lazima uwe na moyo thabiti. Lazima uwe na moyo thabiti. Na moyo thabiti tulijifunza lazima uwe na moyo mnyenyekevu, moyo mtii, moyo mwaminifu. Tulijifunza kwa kina. Hebu rudi katika sehemu zilizotangulia utajifunza yale ambayo tumejifunza katika hilo jambo la kwanza linalotegemeza, linalowezesha ile hali ya nafsi inapotarajia mambo mema. Na jambo la pili tukasema ni kuamini, kwamba pasipo kuamini huwezi kutumaini, kwamba kutumaini kwako kunategemezwa na kuamini. Usipoamini huwezi kutumaini. Ni hivi, yule unayemtumaini ni lazima kwanza umwamini. Usipomwamini huwezi kumtumaini. Na hilo tukajifunza kwa kina. Na jambo la tatu ambalo tumejifunza mpaka sehemu ya 7 ni kuwa na imani thabiti. Sio kuwa na imani tu, kuwa na imani thabiti. Na tukajifunza kwa kina kwamba imani thabiti ndiyo inayotegemeza kutumaini. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya maana ya imani kumebeba kutumaini.
Ndani ya maana ya imani imebeba kutumaini, na tukajifunza vizuri sana kwamba ni kwa nini imani thabiti. Sasa leo tuendelee mbele. Leo tuendelee mbele. Ni muhimu sana hayo mambo matatu sasa tuliojifunza, na ndiyo yanayotuwezesha katika kutumaini kwetu, yani ndiyo yamebeba kutumaini kwetu. Ukiyachukua hayo matatu sasa ukayaweka ndani ya ile maana tuliyopewa ya kutumaini, ndio utapata sasa maana kamili, maana kamili ambayo neno la Mungu inatufundisha juu ya kutumaini, maana kamili ya kutumaini. Sasa kama unaandika, hebu andika. Kama unaandika, hebu andika maana hii ambayo Mungu Roho Mtakatifu ametupa, andika. Nitakusomea hii maana. Neno la Mungu limetufundisha hivi sasa. Tunaposema tumaini katika Bwana ama kumtumaini Bwana, maana yake ni hii. Maana yake ni hii. Ni hali ya nafsi ya mtu. Kama unaandika, andika. Ni hali ya nafsi ya mtu. Kwa hiyo ile neno nafsi ya mtu unaweza ukalipigia mstari kwa sababu ni neno muhimu sana. Hatujasema hali ya roho ya mtu, hatujasema hali ya moyo wa mtu, hapana. Ni hali ya nafsi ya mtu. Kwa hiyo nafsi ya mtu mwenye moyo thabiti. Kutumaini katika Bwana ni hali ya nafsi ya mtu mwenye moyo thabiti, wenye imani katika Bwana, ambaye ana matarajio mema kuhusu mambo yajayo, akimwamini Mungu ama akimwamini Bwana kuwa yatatukia sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ngoja nirudie. Ni muhimu sana kuelewa hii maana ya tumaini katika Bwana. Tunaangalia sasa maana ya tumaini katika Bwana. Mwanzo tulijifunza tumaini ni hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Sasa ukichukua yale mambo matatu yaliyo muhimu, yani moyo thabiti, kumwamini na imani thabiti, ukayaleta sasa katika ile maana ya kutumaini, utaelewa sasa kumtumaini Bwana maana yake ni hii: ni hali ya nafsi ya mtu mwenye moyo thabiti. Jambo la kwanza, hali ya nafsi ya mtu mwenye moyo thabiti wenye imani katika Bwana, jambo la pili. Kwa hiyo lazima awe na moyo thabiti na lazima awe na imani katika Bwana. Kumbuka tunazungumzia kumtumaini Bwana. Kwa hiyo lazima awe na imani katika Bwana ambaye ana matarajio mema kuhusu mambo yajayo, akimwamini Mungu ama akimwamini Bwana kuwa yatatukia sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sasa ukiangalia hii maana utaona yale mambo matatu yote yako ndani ya maana ya kumtumaini Bwana. Kwa hiyo unapozungumzia kumtumaini Bwana ni zaidi ya maana ya kawaida ya kutumaini. Kutumaini ni hali ya nafsi yenye matarajio mema, lakini unapozungumzia kumtumaini Bwana, maana yake ni lazima uwe na moyo thabiti, lazima umwamini Bwana kwamba yale unayoyatarajia atafanya, lakini pia lazima uwe na imani kwamba yatatukia sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sasa ukiangalia kwenye hii imani, kwenye hii maana, utaona sasa kwamba aha, kwa hiyo kumbe habari ya kutumaini ni hali ya nafsi. Kwa lugha nyingine, kutumaini kwako kunaitegemea nafsi yako. Nafsi yako ndio imebeba msingi wa kutumaini kwako. Kwa nini? Ngoja kwanza, rudi katika Zaburi ya 42 ambayo tulisoma. Zaburi ya 42 ambayo tulisoma, Zaburi ya 42 mstari wa 5. Unaweza kusoma mistari hiyo hiyo, Zaburi ya 42 mstari wa 11. Lakini pia unaweza ukasoma Zaburi ya 43 mstari wa 5. Ni maneno hayo hayo, ni neno hilo hilo ambalo Daudi alilisema. Sasa mimi nitasoma 42 mstari wa 5. 42 mstari wa 5 inasema hivi, inasema nafsi yangu kwa nini kuinama Sasa anaposema nafsi yangu kwa nini kuinama, maana yake roho ya Daudi, yani yule mtu wa ndani wa Daudi anazungumza na nafsi yake. Na ukiangalia maneno haya, maana yake nafsi yake imeamua kuinama. Kwa nini? Angalia anachosema. Anasema hivi, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Sikiliza, akasema umtumaini Mungu. Aha. Kwa hiyo kumbe nafsi ndiyo ina jukumu la kuamua kumtumaini Mungu. Pale mwanzoni anapoiambia kwa nini kuinama, maana yake iliamua kuinama. Kumbuka, wakati anasema maneno haya alikuwa bado yuko katika shida, yuko katika dhiki, yuko katika magumu, lakini akajaribu kuisemesha nafsi yake ili hiyo nafsi iamue kutumaini. Kwa hiyo kutumaini ni hali ya nafsi. Kwa hiyo nafsi isipoamua kutumaini, inaweza ikaamua jambo lingine. Hapa Daudi anatueleza kwamba ya kwake iliamua kuinama, ya kwake iliamua kufadhaika. Kwa hiyo neno la Mungu linapotuambia kutumaini ni hali ya nafsi, maana yake nafsi ndiyo imebeba jukumu zito hapo la kuiwezesha ile roho kwenda katika kusudi la Mungu, ama hiyo roho kuangamia ama kupotea katika kule kuinama na kufadhaika. Lakini Daudi akaiambia nafsi yake kwa nini kuinama? Kwa hiyo akawa anaiambia nafsi yake iamue sasa, isiiname, iamue kutumaini. Kwa hiyo katika maana hii tuliyopewa ni hali ya nafsi inayoamua kutumaini, na inapotumaini ni lazima moyo uwe thabiti. Moyo usipokuwa thabiti ndio unaweza ukafadhaika. Ndio maana akasema nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Maana yake moyo wake ulizaa fadhaa, ulizaa hofu, ulizaa maumivu. Sasa anajaribu kuiambia roho yake, kuiambia nafsi yake kwamba huo moyo sasa usiamue kufadhaika. Nafsi yake itakapoamua kutumaini, moyo wake utakubali kufanya lile ambalo linatokana na tumaini alilo nalo. Sasa sikiliza kwa makini. Tunaposema moyo thabiti, usipokuwa na huo moyo thabiti, nafsi yako hata kama itakapodhamiria kutumaini, moyo wako usipokuwa thabiti, haitawezekana kutumaini. Ndio maana tulijifunza mambo yanayotegemeza, yanayowezesha, yanayojengea msingi kutumaini kwetu. Pasipo moyo thabiti haiwezekani kutumaini. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya uthabiti wa moyo ni kutumaini. Kwa hiyo moyo usipofanya uthabiti, moyo usipokuwa thabiti, haiwezi kufanya kazi ya kutumaini. Naomba Mungu Roho Mtakatifu akusaidie sana kuelewa. Lakini kuna mambo muhimu hapo ya kuelewa kwa nini nafsi. Kwa nini nafsi? Nafsi ndio inayobeba hisia. Nafsi ndio inayobeba maamuzi ya mtu. Kwa hiyo nafsi isipokuwa na hisia sawa, isipokuwa na maamuzi sawa, ndiyo inayoweza kumpelekea mtu katika uangamivu. Ndiyo inaweza kumpelekea mtu katika kushawishi moyo kufanya jambo lingine ambalo silo ambalo Mungu amelikusudia katika maisha yake. Sasa Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha tunapozungumza habari ya tumaini katika Bwana kama kanuni mojawapo ya ushindi, ni lazima nafsi ya huyo mtu iamue sawasawa na mapenzi ya Mungu. Maana yake ndani ya huyo mtu ni lazima, ni lazima, ni lazima, sio hiari, ni lazima moyo wake uwe thabiti, ni lazima aweze kuamini na ni lazima aweze kuwa na imani katika yule Mungu anayemtumaini. Lakini pia nafsi, ukisoma katika neno la Mungu, neno la Mungu imeitumia nafsi kama kiwakilishi cha mtu, kwa sababu ndio inayobeba maamuzi. Ukisoma, ngoja tusome neno la Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 5. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 5. Angalia neno la Mungu linasema hivi: na nafsi zile, sikiliza kwa makini, anasema na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa ni nafsi 70. Umeona alichokisema eh? Na huyo Yusufu alikuwa huko ndani ya Misri tangu hapo. Hebu ona alichosema. Anasema hivi, na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa nafsi 70. Aha. Sasa Hapa alikuwa anazungumzia kizazi cha Yakobo. Angeweza kusema na wale watu waliotoka viunoni mwa Yakobo walikuwa watu 70. Angeweza kusema hivyo. Kwa nini na kuonyesha mstari huu? Kwa nafsi ndiyo inayobeba uwakilishi wa mtu. Nafsi ndiyo inayobeba uwakilishi wako, ndio inayobeba uwakilishi wangu. Kwa hiyo tunapozungumzia kumtumaini Bwana, tunaposema ni hali ya nafsi, maana yake ni hali ya huyo mtu wa ndani anapotarajia jambo jema mbele za Mungu. Sasa ili huyo mtu wa ndani anapotarajia jambo jema mbele za Mungu, ni lazima moyo wake uwe thabiti, ni lazima aweze kuamini, ni lazima awe na imani mbele za huyo Mungu anayemtumaini. Na Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha ili tujue namna ya kusimama. Lazima tujue namna ya kupambana tuweze kufikia katika matokeo. Angalia kitabu cha Kutoka 34. Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 11 na wa 12. 34, 11, 12. Angalia neno la Mungu linasema hivi: liangalieni neno hili ninalokuamuru leo, tazama mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Angalia mstari wa 12, anasema ujihadhari nafsi yako. Hajasema ujihadhari roho yako, hajasema ujihadhari moyo wako. Amesema ujihadhari nafsi yako. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ndiyo inayoweza kuamua. Sasa anamwambia ujihadhari nafsi yako usije ukafanya. Maana yake kuna uamuzi anaweza akaufanya kinyume na maelekezo aliyopewa. Ndiyo amepiganiwa, maadui wote wameondolewa, lakini Mungu anajua wazi kabisa kwamba kwa nafsi yake huyu anaweza akaamua kinyume. Sasa anamkumbusha, jihadhari nafsi yako. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ndiyo inayoamua, na nafsi ikiamua vibaya inaweza ikakupelekea kwenye mambo mabaya. Sasa neno la Mungu linatufundisha kutumaini katika Bwana ni lazima nafsi ya huyo mtu iwe na moyo thabiti. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ndiyo yenye hisia ya kufanya maamuzi. Anaambia hivi, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Kwa hiyo kumbe wanapofanya maamuzi kinyume ni nafsi zao zinaamua. Na neno la Mungu linatufundisha kumbe ukiwa na nafsi thabiti, ukiwa na moyo thabiti, ndio utawezesha nafsi yako kuamua sawa sawa. Ngoja tusogee mbele kidogo. Zaburi ya 62. Zaburi ya 62. Tunaangalia kwa nini nafsi? Kwa sababu tumesema kutumaini katika Bwana ni hali ya nafsi ya mtu. Kwa nini nafsi? Zaburi ya 62 mstari wa 5 na mstari wa 6. Mstari wa 5 na mstari wa 6. Nafsi ndio imebeba maamuzi. Angalia anachokisema Daudi, Zaburi ya 62 mstari wa 5 na wa 6. Anasema nafsi yangu, sikiliza alichosema. Amesema nafsi yangu mngoje Mungu peke yake kwa kimya. Aha. Alafu anasema tumaini langu hutoka kwake. Aha. Kwa hiyo anaiambia nafsi yake imngoje Bwana. Kwa hiyo nafsi ingeweza kuamua kuto kumngoja Bwana. Anaikumbusha mngoje Bwana, mngoje Bwana. Anaambia nafsi yangu mngoje Mungu peke yake kwa kimya, tulia katika kumngoja Mungu. Alafu anaangalia anachomwambia, tumaini langu hutoka kwake, yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Kwa hiyo nafsi yake ndiyo yenye uamuzi. Anaikumbusha nafsi yake, anaambia nafsi yangu umngoje Bwana. Kwa nini? Kwa sababu tumaini langu latoka kwake. Kwa hiyo tumaini analolitarajia linategemea nafsi yake kuamua. Mungu atusaidie sana kuelewa. Maombolezo sura ya 3. Hebu angalia Maombolezo sura ya 3 mstari wa 24 na 25. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 24 na 25. Angalia neno la Mungu linasema hivi. Anasema Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Anasema hivi, Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Anaposema nitamtumaini yeye, maana yake kuna uamuzi umefanyika wa kumtumaini yeye.
Angeweza kuto kumtumaini, angeweza kuamua kutumaini kitu kingine, lakini angalia anachosema. Anasema nitamtumaini yeye. Maana yake ni nini? Anaisemesha nafsi yake imtumaini Mungu. Kwa hiyo kutumaini ni hali ya nafsi. Nafsi ya mtu isipoamua kutumaini, ni lazima itafadhaika, ni lazima itahangaika, ni lazima itainama. Kwa nini? Kwa sababu ni lazima nafsi iwe tayari kutumaini. Ni lazima nafsi ibebe huo uamuzi wa kutumaini. Kwa hiyo tukijifunza kwamba ni hali ya nafsi, kwa sababu nafsi ndiyo inabeba hisia pamoja na maamuzi ya mtu. Nafsi ndiyo inayobeba hisia na maamuzi ya mtu. Pasipo hiyo nafsi kuamua, haiwezekani kutumaini. Kumbuka tumesema kumtumaini Bwana ni ile hali ya nafsi ya mtu mwenye moyo thabiti, yule ambaye anamwamini Mungu atafanya yale anayoyatarajia, akiamini kwamba Mungu atafanya sawasawa na mapenzi yake, kwamba yeye mwenyewe yuko tayari na nafsi yake iko tayari kwamba Mungu atafanya. Ndio maana mara zote Mungu amekuwa akiwaonya watu wake watunze nafsi zao, walinde nafsi zao na kuwa na hadhari nyingi katika nafsi. Kwa nini? Kwa sababu pasipo maamuzi sahihi, pasipo kulinda na kuitunza hiyo nafsi, inaweza ikaamua jambo baya. Na ndio maana tunasema kutumaini ni hali ya nafsi. Ni lazima nafsi ya mtu iwe hivyo, iwe tayari kuamua. Kumbukumbu la Torati 4, Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 9, utaona pale Mungu anasema lakini jihadhari nafsi yako. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ndio imebeba jukumu la kuamua. Na hapa tunapojifunza habari ya kanuni ya maisha ya ushindi, kumbuka tunapozungumzia ushindi, maana yake tunazungumzia kuna vita, kuna mapambano. Kuna vita, kuna mapambano. Sasa tumepewa swala la kumtumaini Mungu, tumepewa tumtumaini Mungu ili katika hivi vita sasa nafsi zetu ziweze kuamua kutumaini kwamba hata kama tunapita kwenye mambo magumu, tunapita kwenye changamoto, inawezekana unaugua, inawezekana unauguza, yani unapita kwenye hali fulani ambayo inasababisha uweze kukata tamaa, inasababisha izalishe fadhaa, kama alivyozungumza Daudi na nafsi yake kwamba unapita kwenye kipindi ambacho nafsi yako inaweza ikaamua kuinama. Sasa sikiliza, ili uweze kushinda inatakiwa uamke na kutumaini, uamke na kusimama na Mungu, uamke na kumtegemea Mungu, uamke na kumtazama Mungu, ili tumaini lile ulilo nalo liweze kukuunganisha na majibu ya yale unayoyatarajia. Ndio maana tunasema ni hali ya nafsi ya mtu mwenye moyo thabiti ambaye anaamini yale anayoyatarajia, yale anayotarajia yatatukia sawasawa na mapenzi ya Mungu, kwamba Mungu atahusika. Ndiyo leo unapita kwenye magumu, lakini amini hili kwamba ipo kesho yenye majibu ya changamoto ulizo nazo. Inawezekana leo unaugua, lakini ipo kesho yenye majibu ya changamoto ulizo nazo. Inawezekana unauguza, wapo ambao wanauguza watoto wao wamefikia kipindi wamekata tamaa, wanapita kwenye wakati mgumu, lakini nikutie moyo leo, tie moyo leo kwamba unapoiambia nafsi yako imtumaini Mungu, amini kwamba Mungu siku moja atafanya. Nikijaribu kutafakari, Daudi wakati anazungumza na nafsi yake hakuwa kwenye wakati mzuri, alikuwa kwenye wakati mgumu, lakini hebu angalia alichokisema. Aliambia nafsi yake mtumaini Mungu, maana huyo Mungu ndiye jibu, maana huyo Mungu ndiye kimbilio lake. Ndiyo hana majibu ya matatizo aliyonayo, lakini anapoisemesha nafsi yake itumaini, ni hatua kubwa sana katika maisha na katika mapambano katika ulimwengu huu. Ukikata tamaa utaangamia. Ukiinuka na kumwangalia Mungu utashinda, sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Basi hebu ngoja leo tuishie hapa. Ngoja leo tuishie hapa, tutaendelea sehemu ya 9. Usikose sehemu ya 9. Kuna mambo mengi ambayo Mungu Roho Mtakatifu amekusudia kutufundisha. Ni mengi sana mazuri, usiache kufuatilia sehemu ya 9. Mungu ataendelea kutufundisha zaidi sawa sana mapenzi yake. Basi hebu ngoja niombe kwa ajili yako. Mungu wangu, ninakushukuru. Asante maana umetufundisha wewe mwenyewe. Asante kwa ajili ya neema hii na nafasi hii uliotupa. Si kwamba sisi ni bora sana, si kwamba sisi tunajua sana, ila ni kwa neema yako tu. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako ambao wanasikiliza mafundisho haya. Unajua hali wanazozipitia, unajua maisha yao. Wasaidie kutumaini katika wewe.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo ninawaweka mikononi mwako, ukawapiganie, ukawatetee, ukawalinde, ukawavushe katika magumu wanayoyapitia. Achilia nguvu yako e Bwana ikawatetee wanapoendelea kukutumaini. E Mungu, jibu sawasawa na kusudi lako. Washike kwa mkono wako wa kuume wa haki yako, ukawatetee, ukawapiganie katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wangu, ninaomba nikiamini utafanya. Asante kwa kutufundisha. Sifa, heshima na utukufu ni vyako. Katika jina lako ninaomba nikiamini, amen. Mungu akubariki sana. Tutaendelea tena sehemu ya 9, usikose. Asante na kwa heri. Amen.